Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameyasema hayo leo wakati alipokuwa na mazungumzo na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Susan Alphonse Kolimba aliyefika Ikulu mjini Zanzibar. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein ameeleza kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kujijengea sifa kubwa katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na hata nje na ndani ya bara la Afrika, hivyo kuimarika kwa wizara hiyo kutaongeza kasi ya kutekeleza majukumu yake. Dr. Shein amesema kuwa mashirikiano ya pamoja ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yameweza kuleta mafanikio ndani ya wizara hiyo, hivyo kuna kila sababu ya kuimarishwa zaidi ili malengo yaliyokusudiwa katika wizara yaweze kufikiwa. Aidha, Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuupongeza uongozi wa wizara hiyo kwa kazi nzuri inayoendelea kuifanya katika kuhakikisha mafanikio zaidi yanaendelea kupatikana. Dr. Shein ameupongeza uamuzi mzuri wa naibu waziri huyo wa kufanya ziara katika ofisi zake zilizopo hapa Zanzibar, kwani atapata fursa nzuri ya kukaa na viongozi pamoja na watendaji wa ofisi hiyo na kuzungumza nao masuala mbalimbali ya kazi zao, huku akimsisitiza kuwa ziara hizo ziwe endelevu. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein amezipongeza juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuithamini Zanzibar na kuishirikisha kikamilifu kwa kutambua umuhimu wake ndani ya jumuiya, huku akirejea pongezi zake kwa bunge la jumuiya hiyo kwa kuja kufanya mkutano wake unaoendelea hapa Zanzibar. Dr. Shein amemhakikishia naibu waziri huyo kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kutoa ushirikiano wake katika jumuiya hiyo ili kuhakikisha kuwa inapata manufaa katika kufikia lengo lililokusudiwa. Dr. Shein ametumia fursa hiyo kumweleza naibu waziri huyo kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kutoa ushirikiano wake katika kuhakikisha wizara hiyo inaimarika zaidi ili iweze kuendelea kuwa na sura ya muungano. Naye waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Alphonse Kolimba amemweleza Dr. Shein shughuli zinazofanywa na wizara hiyo pamoja na kueleza kazi zinazofanywa na wizara ndani ya bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki hivi sasa. Dr. Kolimba ametumia fursa hiyo kumpongeza Dr. Shein kwa kuendelea kutoa miongozo na ushauri mzuri ambao umekuwa chachu katika kuendeleza wizara hiyo na kumpongeza kwa hotuba yake nzuri aliyoitoa jana katika mkutano wa pili wa kikao cha tano cha bunge la tatu la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, Dr. Kolimba amemhakikishia Dr. Shein kuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki itaendelea kutoa fursa sawa kwa pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusisitiza mashirikiano yanaimarishwa katika kuongoza wizara inayoshughulikia mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Pamoja na hayo, Dr. Kolimba amepongeza juhudi za makusudi zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Shein katika kuwaletea maendeleo wananchi wake wote. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.